Okay, mpenzi mtazamaji, wacha tutumie historia sasa. Raila Amolo Odinga amesema William Ruto ndiye alimfuata baada ya pengine ubaridi kidogo, lakini tukitumia historia, Raila Amolo Odinga amekuwa akiungana na serikali ambazo zimekuwa kwenye taifa la Kenya. Na mpenzi mtazamaji, the latest tukizungumza ni ule uhusiano ambao ulikuwa kati yake na Uhuru Kenyatta rais, na ukaelekea ama ukayafanya William Ruto na Uhuru Kenyatta kuseparate. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila kusahau mwaka 2007 pale ambapo Raila Odinga aliweza kushikana na Kibaki na wakagawana serikali. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, je, tukitumia hii historia, maneno ambayo Raila Odinga anayasema, je, tunaweza sema ni kweli ama uongo? Mpenzi mtazamaji, tuandikie pale, alafu tuende kutumama ikiwa iko safi. Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, Raila Amolo Odinga ameweza kusema ya kwamba mimi si kuondoka kwenda kwa huyu rais wenu William Ruto. William Ruto ndiye alitoka kwake akakuja kwangu. Lakini mpenzi mtazamaji, tukitumia historia, huenda maneno haya yakawa si halisi ama si sawasawa kabisa. Lakini kabla mpenzi mtazamaji, hautujaenda sana, ni kuwekea video ya Raila Odinga akisema mimi si kumfuata, mimi si mtu wa kufuatafuata watu, watu ndio hunifuata mimi. Hebu tuchukue simu yako utupige support star 802 hash, account uweke 845124, star 802 hash, account uweke 845124 na mambo yanakuwa safi kabisa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mpenzi mtazamaji, Raila Odinga anasema mimi sikumtafuta William Ruto, yeye ndiye alinitafuta. Lakini mpenzi mtazamaji, wacha tuanze story ya AU pale. Ni nani ambaye alihitaji support ya William Ruto? Je, ni William Ruto alikuwa anataka kusupport Raila Odinga kwa sababu zake mwenyewe, ama ni Raila Odinga alihitaji support ya William Ruto kwa sababu zake mwenyewe? Maoni yako mpenzi mtazamaji yaandike pale. Namba mbili, Raila Odinga kazi yake kama opposition, kwa sababu amekuwa kiongozi wa upinzani pale, kazi yake kama katika opposition ni ku make sure ana oversight the government. Na swali linakuwa je, wakati amejoin serikali ni nani ametoka kwa nyumba yake? Wakati unapata mtu kwa nyumba yake, wewe ndio mgeni, wewe ndio umetembea, wewe ndio umekuja kuomba chakula, wewe ndio umekuja kuomba kijiko. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati Raila Odinga anasema hajamtafuta William Ruto, je, kwa nini ako ndani ya serikali na hayuko ndani ya opposition? Ni maoni yangu pale mpenzi mtazamaji, yako utayaandika pale. Tunajaribu tu kuchambua chambua maneno ya Raila Odinga pale ya kwamba mimi sikumtafuta William Ruto, kwa nini ako ndani ya serikali na Ruto hajakuja kwa opposition? Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba huenda maneno ambayo Raila Odinga anayasema ni mambo ambayo hayana uhalisia. Namba mbili, kuna video nilikuwekea pale ambapo Ledama alikuwa anamwambia Raila Odinga tumekupea go ahead, ile ambayo ni consultation ambayo Raila Odinga ameifanya kwa muda mrefu. Ameifanya ili kuuliza watu, mnatakaje? Mnataka niingie ndani ya serikali ama nikae ndani ya upinzani? Na finally ikasemekana wamesema aingie ndani ya serikali. Na mpenzi mtazamaji, swali linakuwa je, Raila Odinga kwa sababu ndani ya serikali, je, ni yeye ametafuta William Ruto ama William Ruto ndio alimuendea kwake katika opposition akamleta ndani ya serikali? Je, mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Hebu iandike pale alafu tupatane kwa comment section, na kama unaweza tusupport tu ni kuchukua simu yako na dial star 802 hash alafu account uweke 845124 alafu tupatane kwa the next video, na mambo yatakuwa yako safi kabisa tunapoendelea kuzungumzia swala hili, kwa sababu ni swala ambalo lazima tulizungumzie. Ni yeye amemtafuta William Ruto ama William Ruto amemtafuta Raila Odinga? Mpenzi mtazamaji, maoni yako yaandike pale alafu tupatane kwa the next video. Naitwa Ikua Wang'ang'a presenter na hapa ni PAP TV.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto nimekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote, tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya, kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, Sasa mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Haya yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile nyingine, si mnajua yale yalifanyika? Si mliona wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha